السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيخ المحترم، أنني لا أعرف السهيلية أسفا، أنا أسأل سؤالا في العربية، لي إجازة؟
Ya إجازة موجودة، تفضل.
جزاك الله. أولا، هذه الطريقة التي استمرت في دار السلام خاصة في هذا المسجد أحسن الطريقة. الإمام بعد صلاة الظهر يبين جميع المسائل مع الدلائل في مسالك الأربعة، مسلك إمام الشافعي ومسلك إمام أبي حنيفة وغير ذلك. لي سؤال واحد، وهي عند الأحناف أيام الأضحية، أي الأضحية هذه جائز في 3 أيام، يوم العاشر والحادي العاشر والثاني العاشر.
نعم. نعم.
وأنا أريد الوضاحة في مسلك إمام الشافعي رحمه الله تعالى، هل الأضحية جائز في اليوم الرابع أم لا؟ أنا لا أعلم، فقط لي الوضاحة أنا أسأل. جزاكم الله خيرا.
لهم سؤال ثم أجي عندكم سأجيب إن شاء الله لكم. Anauliza kwamba kwenye kuchinja, katika pongezi yake anasema msikiti wetu kama huu unakuwa una tabia ya kukumbushana masala wakati wa baada ya swala, ni jambo zuri. Na tena anasema kwamba uzuri wake kwamba wanabainishwa wale maimamu wetu wote, kama kuna rai ya huyu na rai ya huyu wanatajwa. Kwa hiyo yeye alikuwa anauliza swali katika madhhabi ya Abi Hanifa inaruhusiwa kufanya udhiya ile katika idi yetu ya mfungo tatu ile inaruhusiwa kufanya udhiya siku ya 11, siku ya 12, siku ya 13 inaruhusiwa. Anataka kujua kwenye masala ya Imamu Shafi'i kwamba na yeye huku vipi inaruhusika kama hivyo eh? Sasa namjibu kwanza yeye, halafu tutafasiriana, manake imebidi iwe hivyo. Alhabib fi sadati Shafi'iyya yarawna kadhalika, yani laysa indahum man'i fi idaha yawm an-nahri wa bawaqi al-ayyam. Al-ikhtilaf indahum fi yawm ar-rabi', yani mufta fi al-madhhab ash-Shafi'i annahu yantahi waqtuhu fi al-'asr, yani yumkin tadhbah fi qabla al-'asr, dukhul al-'asr, ba'da al-'asr la yajuz. Wa ba'dhum qal la, hadha yani yawm mashkuk, lakin hadha qawl ghayr rajih. Al-mufta fi al-madhhab yani yajuz الذبح في يوم النحر وفي يوم 11 و12 و13. الاختلاف جاء بسيط جدا في يوم الرابع، يعني مفتى كأنه لا يجيز بشكل مطلق، وبعض الأئمة في نفس المذهب يجيزون بنظر أن هذا ينتهي وقته في العصر. الله تعالى حسب ما أعرفه. وكتب هذا مسائل مثلا دكتور هيتو أيضا ابن شافية، إمام النووي في المجموع نبه على هذا مسألة. الله تعالى أعلم إن كان ما ذلك. هل وفقت بذلك؟ أحسنت. Jawabu ni kwamba na sisi kwenye madhehebu yetu Shafi'i, watu wanaweza kuona hii madhehebu bwana nini, mbona inatuletea tabu, lakini la, kwa sababu ihtiramu ulama waliokuwa wamefanya kazi kwa ajili ya Uislamu ni jambo kubwa, jambo muhimu. Alafu wote walikuwa ni munsifuni, hawakulazimisha kwamba wao ndio wafuatwe. Wao wakaangalia kwamba ikiwa imekuja dalili inafaa, si tusifuatwe sisi, lakini wamefanya kazi kubwa kutusahilishia sisi. Hakuna mwanachuoni doktori si nani wakati wetu atalumbua masala, hasa Imam Abi Hanifa. Imam Abi Hanifa alikuwa anaitwa Abul Fuqaha, yani mashallah ana upeo sana wa kufikiri. Mwenyezi Mungu amjalie, alipokea hadithi za Mtume kwa riwaya yake na sanadi yake azidi hadithi 260 au 70 kwa baadhi ya mapokezi, lakini amefutu masala kwa hizo hadithi Masala ambayo wakati wetu huu leo tunayatumia hasa kwenye mambo ya kigovernment, tunayatumia sana kwa sababu Mungu alimfungua ili fahamu. Kwa hiyo kuwataja na kueleza wanachuoni ndio ihtiramu ya umma wetu, kama tuambiwa kwamba ikhtilafu ulama rahma, ikhtilafu ulama rahma. Sasa mara nyingine tumeambiwa tusichezee madhhabu, tushikamane. Ndio maana utakuta watu wanasema bwana, tunafuata madhhabu fulani, lakini ikitokea emergency au hali tunaruhusika kufuata madhhabu mengine, kwa sababu haulai ulama muslimun, wote ni wanachuoni Waislamu, sio kuna wengine wanakishipa mimi nikiwa madhhabu fulani, ndio mpaka wengine sasa wanaharibu ile concept ya kuheshimu wanachuoni. Kwa hiyo kwa madhhabu Shafia naye kwamba wanaruhusiwa kufunga ile kuchinja ile siku ya 10, 11, 12. Kwa sababu gani? Mtume sasa akasema hadhi ayamil akli wa shurbi. Kwa hiyo kama ile akli ikiisha na shurbi ikiisha, inabidi andaliwe nyingine, watu waendelee. Kwa hiyo ikawa jawazi kuchinja, isipokuwa kuna wanachuoni wachache wakasema kwamba ile siku ya 14, maana ndio kwa swala la kuuliza, siku ya 14 kufanya tadhhiya au idhaha inakuwa kidogo kuna mashaka, kwa sababu ni siku haikamiliki. Kwa hiyo wengine wakaona bora kuacha ile siku ya 14, lakini wengine wakasema ijtihadi mbili, maana sasa inafaa kufanya. Kwa hiyo hata siku ya 14 inafaa kufanya, na dini ni nyepesi. Ikiweza kufanya hivyo alhamdulillah, weza inawezekana mtu siku ya nahri hajapata uweza akapata siku inayofuata achinja, asichinja, anaendelea kuchinja. Ndio asili zile nyama kwa zinatufikia na sisi kwa sababu nyingi kwa wenzetu zinakuja ndani ya siku zile tatu. Kwa hiyo na kuchinja ni hivyo kadhalika. Allahu taala alam. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuwe miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu taala alam. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Allahumma la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.